Naomba ujiangalie alafu na mimi niangalie.
Mimi ninavyokutazama, yani wewe ndio unanifaa mimi hapa.
Mimi nikufae wewe?
Mimi handsome boy, yani mimi niko single yani.
Ii, na ulivyokaa wazee.
Yaani wewe jinsi unavyozani nadhani unaweza ukawa na nani?
Sikiza nikwambie, nilikuja hapa kumwangalia mtu wangu, sikuja kuangalia wewe.
Achana na huyo jogo huyo msema kote.
Shikamoo mke wangu. Ah? Latifa yuko wapi?
Ndani.
Mke wangu Latifa. Mke wangu Tifa. Jua kali hivi uko ndani unaumwa?
Nasemaje?
Mimi nakuuliza, jua kali hivi uko ndani unaumwa?
Ongea kilichoacha unaniita hapa.
Sawa, yaishi. Mimi na haja ya kunywa kwani jua imewaka sana tena zaidi.
Mimi niende nikakutekee maji. Hujamwona huyu hapa?
Mimi nimekuita wewe nikimwona yule.
Mimi sio mtumwa wako.
Unajua nini? Nimepeleka kwenyu. Ng'ombe zangu zimeenda, mpaka shamba langu limeenda kwa ajili yako wewe.
Nenda ukamwite yule mzee ambaye ulipea ng'ombe zako aende akakutekee maji. Sio mimi.
Sasa utajua kwa nini ng'ombe zangu zimeenda kwenyu. Mimi sina tena budi ya kunywa maji, narudi shambani.
Yaani umeolewa naye wakati haujui hali yake.
Mimi lile lize sijawahi liona. Mimi simjui, babangu ndo kamtafuta kamleta nyumbani kwamba yeye ndo mume wangu. Mimi simpendi, simtaki hata.
Naomba uongee kwa sauti fupi, kwani ipo hapa najua.
Kwani namuogopa? Mimi simuogopi. Aje, ni bora asikie hata. Mimi simuogopi, simpendi yule.
Simheshimu na umejua kwamba hivyo ndio ipo.
Mimi ni mheshimu. Kati yangu mimi nawe kuna utofauti kubwa. Wewe mheshimu, mimi nitaendelea kupambana naye.
Ye mume wetu jamani, wewe vipi?
Mume wako na narudi kitandani, nitaona kama atafanya nini. Mimi narudi.
Haya.
Shikamoo shoga yangu.
Marahaba. Mupo? Ndio, siku za siku.
Leo na habari njema kwa ajili yenu.
Habari njema.
Yeah.
Yaani mnamjua babake Tifa?
Yeah, tunamjua.
Amemchagulia mume.
Yaani huyo baba ana akili kweli?
Yaani
Mimi nimekosa kama baba huyo ikoje?
Hata mimi
Yaani mimi namshangaa sana.
Yule baba mchawi. Yaani mimi namshangaa sura.
Tunaweza kusema kwamba ni mchawi.
Ndio
Ni mchawi, sio kusema kwamba mtu anasema kama ni mchawi. Ni mchawi.
Roho yake mbaya kama sura yake tu alivyo. Yaani huyo baba ni
Na Sabra tu. Mimi nawashangaa wanaye. Sisi ndio maana tumeyaongelea.
Sikiza niwaambie. Yaani mkombe babangu.
Yaani kila mtu anajua baba yake.
Sasa kila mtu kumjua ndio mmoja mkimzungumzia hivi paka kisimani.
Waone jinsi alivyo weusi kaa goti.
Sasa mnasema eti kwamba mnaongelea baba yake na nani na Sabra paka huku kisimani, mambo ambayo hayawahusu mnaongelea kisimani.
Sasa anakuhusu nini? Anakuhusu nini?
Na wewe anakuhusu nini maana ndio unaongea naye?
Tunaongea na wewe, tunaongea na sio babako, naomba ukae kimya.
Mnamzungumzia. Na pia ni babako.
Hata kama sio baba yangu lazima niongee.
Wewe ng'ombe, wewe ndio ambaye nimefuata huko.
Kwa
Naomba mkome mume wangu.
Mume wako? Yaani umeyakanyaga.
Na hiyo sauti yako kawa zee. Yaani nikisikia tena hizo kwato zako ulizipeleka huko.
Wewe penda akupenda, asiyekupenda achana naye.
Sasa kwa nini mnasumbana? Simpigani.
Leo sikuja kupigana, nilikuja kisimani.
Wewe
Anaogopa.
Sabra hana nguvu.
Ndio maana kakimbia.
Yeye anajua kusema ila hana nguvu.
Oh Mungu wangu. Mtoto anakosa kule kiti ya kukalia. Kwa nini umekaa kama vile mlinzi hapa?
Simuongei bane.
Sawa. Sijawahi waita siku nyingine, lakini kwa leo nimeamua waita hapa. Kwani shika kwanza. Kwani mmekuwa wanawake wawili hapa. Kila mtu nampangia zile kazi ambayo atakuwa akifanya hapa. Na mimi na kwamba tunaelewana. Tutaanza naye vile mke wangu Tima, utakuwa ukisafisha vyombo na kuandaa vile vyakula ambavyo tutakuwa tukitumia huko. Alafu wewe Latifa, kwani mimi nakupenda sana na kuaminia. Kwani najua kwamba nimepoteza vitu vyangu kupitia wewe. Na nakupenda.
Kwa hiyo
kwako tutakao kwenda kuchukua ni vyakula shambani ambao tutakuwa tukitumia hapa. Kazi zako za kwako pia na za Tima pia na za kwangu, wewe ndio utakuwa ukifua.
Hivi kwanza una akili wewe mzee? Mimi niende shambani, mimi mtoto mdogo, wakati bibi na wewe babu uko hapa. Sasa mimi niende shambani ama mimi ndo nimekutuma upeleke ng'ombe zako nyumbani kwetu? Kama unahofia ng'ombe zako, nenda kamwarifu mzee aje akuendee shambani ama aje akuwe na kufulia. Sio mimi.
Umemaliza kuimba nyimbo zako?
Unataka nifanyeje?
Unajua mimi nani hapa? Mimi ndo mzee wa hapa.
Ama niongeze sauti?
Kama kwenye hiki kijiji hujajua taarifa yangu, utajua kwa leo.
Kama hujajua sasa na mimi tabia yangu utajua kwa leo.
Mimi hapa kama unataka ujue, utajua leo. Nakwambia utajua. Utajua leo. Pia usisahau kwamba leo tunaenda kazini. Jiandae, tunaenda vile shambani. Jiandae tuende shambani.
Ndio mama.
Tangulia mbele bana, mbona Sifa, Sifa. Yaani subiri bana, kuna nini? Subiri kwanza. Subiri kwanza, kuna nini?
Nenda nyumbani jamani.
Kwenda utaenda ila kuna nini? Kuna nini Latifa? Wewe nisikize kwanza.
Jamani, naomba niachie.
Kama ni siku nyingi nimekumisi, kuna nini?
Mimi sijui nikueleze nini.
Wewe nisikize tu.
Mimi naenda nyumbani. Mimi niachie, nenda kumwarifu baba.
We Latifa. We Tifa, subiri kwanza, subiri.
Wewe vipi na wewe mwanamke, mbona mnashikana shikana?
Huyu alikuwa mpenzi wangu.
Hebu tuondoke.
Ila mambo yetu hayawahusu.
Rudi hapa.
Karibu mzee wangu.
Ah, vipi za hapa?
Tuko salama.
Uko poa?
Yeah.
Huyu mwanangu amefika nyumbani akasema eti umempiga. Ni kweli ama uongo?
Na ndo akamwamua aende nyumbani. Mimi sijamshika yule na sijampiga, kwani nampenda, nimetoa mali zangu kwako mradi aje hapa. Nampenda sana.
Baba yule mwongo amenipiga mimi, yule amenipiga vibaya.
No, mimi sina mengi ya kuongea.
Baba yule mwongo.
Na sina haja hata kilio chako. Baki mahali kuna mume wako.
Baba mimi hapana.
Baki kwenye.
Mke wake baba.
Unasema nini wewe? Wake yupi?
Huyu hapa mke wake.
Si mke wake, yule dada yake.
Dada, yule ni mke wake.
Mimi najua hivyo yule dada yake.
Mimi ni wa pili, huyu ni mke wake wa kwanza.
No, mimi najua yule dada yake.
Dada, mimi baba, mimi nakuarifu ukweli, mimi sitobaki.
Baki mahali kuna mume wako, mimi nimerudi.
Mimi sitobaki baba.
Nenda mahali kuna mume wako. Unanifuata? Najua mimi nani?
Mradi uchanganye baliga zako mpaka nyumbani kwenyu kwenda kumita babako. Ona gisi gani umenilazimisha hapa?
Mnachoongea ni uongo ni kweli?
Ah, sasa leo ndo tujua kwamba ni unaongea uongo.
Basi uniue.
Ah, unataka ni mimi nikuue wewe?
Mamangu mwachie. Jamani mamangu nisamehe, jamani mamangu.
Ina maana hukujua wewe. Haukuwa kunijua.
Mwachie jamani mamangu.
Wewe koma.
Jamani mamangu
Koma! Hayakusa.
jamani wana huruma mamangu.
Koma! Hayakusa. Ina maana hukujui. Mimi ndo Wilson.
Mwachie jamani.
Mimi nakwambia koma, niachie mimi.
Amua.
Wilson. Unamfanya nini?
Na nini Wilson? Wilson. Umeua. Umeua baba. Ah ah. Umeua baba. Nakushangaa sana ndugu yangu.
Yaani
Jamani, kuna nini dada?
kuna nini?
Mbona unalia?
Umeua? Dada Latifa. Dada Latifa.
Latifa jamani amshafariki.
Ah! Jirani yangu Latifa.
Latifa.
Naona bora uende ukamwite mzee. Thanks. Nenda ukamwite mzee.
Kuna nini kijana?
Tifa.
Tifa ni mwanangu bana. Siongee.
Tifa amekumbwa na matatizo.
Sabra, njooni kwanza.
Kuna nini baba?
Wakasema kwamba Tifa ana matatizo. Njooni tuende.
Na mnahitajika haraka iwezekanavyo.
Nifanye nini? Unaendaje? Umefanya nini kijana?
Mimi nilimshika tu na kumshika kwangu akadondoka chini, na kudondoka kwake bado hajaongea.
Kusema kweli yangu, wewe ndo unasababisha kifo cha mwanako. Yaani angu wewe ndo unaua mwanako, si mwingine ni wewe. Sasa hapo umefanya nini?
Na maana mzee ndo alimchagulia mke.
Ndio hivyo. Yaani hata mimi wanaongea na shamba, mimi sijaona hata shamba.
Mwanangu, naomba uniwe radhi mwanangu. Mimi ndo nimesababisha yote mwanangu.
Asulbad halal.
Mwanangu, nisikie, nisamehe mwanangu. Mwanangu.
Sababisha mwanangu.
Wali walai aju.
Mwanangu.
Wewe vijana. Vipi hapo? Hebu njoo. Kulikoni?
Tifa pale kashafariki.
What? Unaongea nini?
Tifa kashafariki.
Tifa kafariki. Amefariki vipi? Alikuwa mgonjwa ama?
Si hatujui. Tulipofika hapa tulimkuta mumeo akimkaba pale na mwishowe kafariki hivyo hivyo.
Hayo ndo matatizo ya kutafutia mtu mume ama mke. Fanya kwa nafsi yako upendo wenu nyinyi wawili, lakini baba yake ndo amesababisha hivi vyote.
Yule mzee amejifanya mkali kweli. Mtu ukijaribu tu kuwasalimu wanaye
Yule mzee nimemwarifu kitambo kuhusu mambo yale. Haya,
hapa kuna msiba. Tifa yule pale kashafariki.
mnasema nini?
Tifa kashafariki.
Kweli Tifa?
Thanks. Basi mfanye haraka tumuingize ndani, maana hapa hamna lolote ambalo tunafanya. Hebu muje.